Na wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wanafanya maandamano kwa sasa kulalamikia mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu. Wanafunzi hao walioandamana hadi afisi za Wizara ya Elimu katika jumba la Jogoo hapa Nairobi wamekosoa mfumo huo wakisema wengi wao watashindwa kugharamia masomo yao. Mwanahabari wetu Willy Lusige amefuatilia taarifa hii na anaungana nasi hivi sasa mubashara kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Hujambo Lusige, tueleze jinsi hali ilivyo. Awali tulivyokuwa tunazungumza ulikuwa umenieleza kwamba wale viongozi wa wanafunzi hao walikuwa wamepata nafasi ya kuingia ili kutoa malalamishi yao. Je, kuna mwafaka wowote ambao umeafikiwa?
Naam, ni maandamano ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambayo yalikuwa yameratibiwa kufanyika leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi Septemba, na walikuwa wamesema minajili ya maandamano haya ni kuweza kuelezea kwamba mfumo mpya wa kuwafadhili wanafunzi katika vyuo vikuu una mapungufu, na wakaanza maandamano haya mida ya asubuhi, na wametembea njia nzima hadi hapa katika Wizara ya Elimu hapa Jogoo House, na ndo wale wako upande wa pili wa barabara wakisubiri wale viongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi ambao walikuwa wameingia humu ndani kuweza kuwa na mkutano wa muda mfupi na katibu katika Wizara ya Elimu hususan ambaye anashughulikia masuala ya kufadhili wanafunzi wa vyuo vikuu ambaye ni Inyangala. Lakini imekuwa takriban lisali moja au zaidi tangu walipoingia pale ndani, na wanafunzi ambao wako nje wamepitwa na muda, hususan kuhusiana na swala la subra, wakisubiri kuona wale wenzao wakija na kuweza kuwafahamisha ikiwa wameweza kuzungumza na Wizara ya Elimu na ni kipi ambacho wameweza kukubaliana. Na naona rais wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wanatuomba tuende upande wa pili tuweze kufahamu labda wamekubaliana kipi katika Wizara ya Elimu, na labda wameambiwa je, mfumo huo utaendelea kuwepo ama utaondolewa? Manake wengi wao wanasema wanataka uondolewe. Wacha nizungumze na wao kwa kifupi. Tuambie tu labda kwa kifupi, tuambie tu labda so kuna vuta ni kuvuta kidogo tukijaribu kupata mahali pazuri pa kuzungumza na viongozi wa wanafunzi na waweze kutuelezea labda ni kipi ambacho kimeweza kujiri na katika mkutano wao na katibu katika Wizara ya Elimu.
Comrades power! Comrades power! Comrades Ria! Comrades Tibim! Comrades Achu! Peace.
Labda utuambie mmekuwa na mkutano, kipi kimefanyika, mmekubaliana lipi? Tuanze na jina.
My name is Mazaro Chandegwa, mimi ndio rais wa UN, na kwanza I'm very disappointed. We came here with a clear agendas on the what we want to discuss about the new funding model mainly. Now we made it clear to them that one ni jukumu la serikali ku give us education. See, it's a favor that they are doing us. It is very obvious because one thing, we pay taxes, unaona. Na hata yule mtu ambaye ako huko Marsabit, ako Mandera, ako Kwale, ako Budalangi, ako wapi, they do their jobs, they pay taxes. Pia wewe where you work, you pay taxes, ndio? So what was there or what was the outcome there was like sasa serikali ina ni kama like they are doing us a favor to pay for our school fees. So because there are so many statistics, don't know, oh, universities being insolvent because you can't afford sijui paying your lecturers, blah blah blah, like mingi tu. Lakini honestly, genuinely, ni jukumu la serikali ku give the school fees because you pay taxes, unaona? Hiyo sasa ni kama sasa ni mzazi anahepa jukumu lake, kama baba wa kambo au sasa mimi sasa ili jukumu la kulea mtoto naachia mama, maana mtoto si wangu. So sisi already we have the petition here, tumewapatia tukapaka, unaona, like we even have genuine concerns that one with this new funding model, it reduce access to education because many bana dreams, unaona? Two, there'll be more burden to our parents who can't even afford food, unaona? Mzazi kulipa sijui 200,000, like they can't, unaona? Haya, demands were very clear. One, we said we want them to revert back to the DUC model. Yes. They said the old DUC ni ngumu because hawana pesa. Tukwambia it is your duty because we pay taxes. Sure. See, it is a privilege, see, it's a favor. It's your duty to give us free and affordable education. No, that's number one. Or if you don't work with the NFM, watoe band 5 na band 4. To work na band 1, 2 and 3. So unaona? Ndio pia kila moja access. Unaona? Because you see, Because one thing as a country, haina shida. Sawa, tulia, sawa, tulia, sasa. We, relax, tulia, tulia. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Because one,
So mumewasilisha matakwa yenu kwa nani na labda amewaambia nini?
kwa PS Beatrice, Mheshimiwa.
Sahii tunaenda address accommodation fee saa hii.
Yeah.
Right now we are going to the University of Nairobi to address the issue of accommodation fee. So we are going to main campus for them to lower the accommodation fee at the University of Nairobi.
So up to 9th, then the next way forward by 9th. Sawa.
Kwa hivyo ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao wanaendelea na maandamano yao hapa nje ya Wizara ya Elimu, hususan ya vyuo vikuu katika eneo la Jogoo House. Wanasema kwamba mkutano ambao walikuwa nao na waziri ama katibu katika wizara hiyo Nyangala umeweza kutibuka. Kwa hivyo hawajaweza kupata ujumbe wa kuweza kuwafurahisha, manake walitaka kuondolewa kwa mfumo mpya wa kuwafadhili wanafunzi wa chuo kikuu ama vyuo vikuu nchini. Wanasema ni mzito na ni mzigo mkubwa kwa wazazi. Kwa hivyo wamesema mkutano huo umetibuka, na kile ambacho wanafanya nyuma yangu, wanasema wanaendelea na maandamano yao na kufululiza moja kwa moja hadi katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo tutakuwa tunaandamana kuona je, kule watakuwa wanaelezea kipi, na kwa sababu wizara imekataa kuwasikiza, hatua yao itakuwa ni ipi?